Neno langu katika siku ya leo ni kukutaka na kukuhimiza, jitahidi usimalize vibaya. Wengine katika hali ya mtikiso waliokutana nao kwa namna moja au nyingine, walimjaribu hata Mungu wa dunia hii, waone kama anaweza akasaidia kidogo. Jitahidi mwisho usimalize vibaya. Kama hapo katikati ulimjaribu Mungu wa dunia hii, uone kama naye anaweza kusaidia kidogo. Jitahidi usimalize vibaya. Yesu anarudi. Tusisahau tunakwenda mbinguni. Hata tukikutana na mambo yanayozijaribu imani zetu, tusisahau kuna zaidi ya duniani, kuna baada ya duniani. Wengi watapoteza fursa ya kwenda mbinguni kwa mambo ambayo yalikuwa ni madogo sana, hayakuwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa ni madogo sana, hayakuwa makubwa. Fanye mwezi wa matengenezo. Jina la Bwana barikiwe. Ufanye kuwa mwezi wa matengenezo, mwezi wa urejezo, mwezi wa kurudi tena, mwezi wa kuzitafuta tena nguvu za Mungu, mwezi wa kurudia ushindi ambao pengine katika baadhi ya misukosuko uliupoteza. Jina la Bwana barikiwe. Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9, tutasoma mstari wa 18, alafu turuke tusome mstari wa 23 mpaka wa 25. Lakini pia tutasoma Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Mstari wa 23, Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Yule kijana akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala haitarudi huko, bali hunyweshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa. Neno hili litafanikiwa katika mambo yale yote niliyolituma. Unajua, neno kama mimi hivi lina uzima, lina uhai, linatembea, lina nguvu, linatenda. Wakati mwingine tukisikia neno tunadhani ni sauti tunayoisikia. Tukisema neno la Mungu, tumesema neno ambalo lina uhai kama unavyoniona, laweza kutumwa likajua limetumwa wapi na limetumwa kwenda kufanya nini, na likaenda kule kule bila kukosea, likaenda kule lilikotumwa, na likafika kule lilikotumwa likiwa bado linakumbuka kwamba limetumwa nini, na kama ni kitu cha kwenda kuleta, likaenda likakileta. Kama ni kitu cha kupeleka huko, likaenda likakipeleka. Kama ni ujumbe wa kufikisha huko, likaenda likausema. Kama ni jambo la kwenda kufanyika huko, likaenda likalifanya. Biblia inasema yani likitumwa linakimbia haraka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi 147 mstari wa 15 unasema, huipeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Neno lake lapiga mbio sana, linakimbia sana likituma. Mahali pengine panasema hulituma neno lake nalo hutuponya na kututoa katika maangamizi yetu. Hulituma neno lake nalo hutuponya. Likituma nenda kaondoe kifua kikuu kwa yule dada, linaenda linakumbuka ni dada anaishi nyumba fulani, ploti fulani, linaenda pale na najua anakaa chumba gani kwenye nyumba ile yote, Linamfuata kwenye chumba anachoishi, maana linakijua na linajua ni yupi kati ya watu kadhaa waliolala kwenye chumba hicho. Linaelewa limetumwa kwa yule, linaenda kwa huyo huyo ambaye limetumwa kwake, na linajua limetumwa kumponya kifua kikuu. Linaenda moja kwa moja, linakamata roho ya kifua kikuu, linaifukuza, linaitupa nje, na mtu anaamka ni mzima, anasema nilijua, najua nilikuwa naumwa, lakini sikumbuki nipona lini. Kumbe neno la Mungu lilitumwa, likapiga mbio, likaenda likamponya. Ulituma neno lake, likituma nenda kambariki fulani, kampelekee wateja kwenye biashara yake. Linaelewa linaenda kwenye biashara fulani, na linaelewa ni biashara gani, na linaelewa wahitaji wa bidhaa huyu ndugu anazouza ni kina nani na wako wapi. Linaenda linawaamrisha nyote pale, kanunue pale, na wewe huko kanunue pale. Linaelewa vizuri, linampelekea mtu wateja. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu linatuponya likitumwa na linatutoa katika maangamizi yetu yote. Jina la Bwana libarikiwe. Neno ni hai kama unavyoniona, linasema, na Mungu anasema nikilituma halitanirudia bure, litahakikisha limetekeleza na limefanikiwa. Ni maombi yangu siku ya leo, neno la Mungu lifanikiwe kwenye maisha ya mtu kwa jina la Yesu. Lifanikiwe kwenye maisha ya mhitaji leo kwa jina la Yesu. Lifanikiwe kuponya mtu leo kwa jina la Yesu. Lifanikiwe kubariki mtu leo kwa jina la Yesu. Lifanikiwe kufanikisha mtu leo kwa jina la Yesu. Lifanikiwe kubadilisha tabia ya mtu leo kwa jina la Yesu Kristo. Lifanikiwe kuua nguvu ya dhambi ndani ya maisha ya mtu leo kwa jina la Yesu Kristo. Lifanikiwe kumpatanisha na watesi wake na wakawe marafiki zake kwa jina la Yesu. Lifanikiwe kumshindia na kumfukuzia waliomuotea kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu leo lije na likafanikiwe, na mimi na imani kubwa kwamba leo litafanikiwa kwenye nyumba za watu, kwenye maisha ya watu, kwenye kazi za watu, kwenye afya za watu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Jiandae kwa uponyaji, jiandae kwa muujiza. Waliokuambia utapasuliwa, hutapasuliwa. Litafanikiwa kufanya operation kwa jina la Yesu Kristo. Litafanikiwa kutia uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Litafanikiwa kuondoa uvimbe kwa jina la Yesu. Litafanikiwa kuondoa laana kwa jina la Yesu. Litafanikiwa kukutenganisha na mizimu kwa jina la Yesu. Litafanikisha kufuta maneno mabaya uliotamkiwa kwa jina la Yesu Kristo. Litafanikiwa katika kila jambo ambalo limetumwa kuja kulifanya, litafanikiwa. Haleluya. Nataka kusema hivi, usimbishie Mungu kwa lile analolisema kuhusu wewe. Kuna watu wawili walikutana, wote wanazungumzia jambo moja, lakini kwa namna zisizofanana. Mmoja anaitwa Yairo au jumbe au mkuu wa sinagogi kwenye maandiko mengine. Haleluya. Alikwenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, binti yangu amekufa sasa hivi. Yule ndugu alikuja akisema, binti yangu amekufa sasa hivi, ila na kuomba uje uweke mkono wako juu yake ataishi. Ndivyo alivyosema yule jumbe Yairo, na kuomba uweke mkono juu yake ataishi. Biblia inasema, tuliruka mistari fulani kwenda pale Yesu amefika sasa, akakuta kumbe si Yairo anajua mtoto amekufa, majirani nao wanajua mtoto amekufa. Ndugu na jamaa, shangazi, mjomba, mdogo mtu, dada mtu na kaka mtu na wengine wote kama walikuwepo, wote wanalia na kupiga filimbi na kufanya maombolezo. Staili ya kuomboleza ya hao watu ilikuwa inahusisha kupiga filimbi, sijawahi kuikuta mahali pengine. Wanaomboleza, wanapiga filimbi, nao wanajua amekufa na wanasema amekufa. Akabaki mmoja tu, Yesu. Yeye akawaambia wote, mtoto hakufa.
Wote wanasema amekufa. Yesu peke yake anasema nani alikuwa mkweli? Haleluya. Watu wote kuanzia mzazi na ndugu na jamaa na majirani, wote wanasema amekufa. Halafu Yesu anasema hakufa. Nani mkweli? Haleluya. Haleluya. Yesu anasema hakufa, wote wanasema amekufa. Ujumbe wangu unasema usimbishie. Haleluya. Usimbishie. Ni kama waliingia ubishani, amekufa hakufa. Mwisho aliposisitiza anasema hakufa, wakamcheka. Huyu hajui, huyu haelewi, huyu haelewi, inaonekana akili hazipo vizuri. Wote tunajua amekufa na wote tunasema amekufa, yeye peke yake anasema hakufa, wakamcheka. Haleluya. Lakini Yesu alikuwa sahihi na siku zote yuko sahihi. Alivyosema vile haikuwa mara ya kwanza, alishasema kwa watu wengine kwa hali zao, waliobisha walibisha. Aliwahi kusema hivyo hivyo kwa Zakaria, anasema utazaa tena, mtoto atatangulia njia ya Bwana, atatengeneza mapito, atakuwa mkuu. Zakaria anasema mimi ni mzee na mke wangu ni mzee, hatuwezi kuzaa. Mungu anasema mtazaa, wanasema hatutazaa. Akamwambia nyamaza kimya, kwanza leo hutaongea mpaka miezi 9 ipite. Hatuwezi kubishana namna hii, huwezi kubishana namna hii. Anayoyasema yakubali kama alivyosema. Zakaria akataka wabishane, akamwambia utakuwa bubu mpaka haya yatimie, hutaongea tena, huna ruhusa kusema tena, nyamaza kimya, Mungu afanye kazi. Kaenda kwa Musa, anamwambia utaokoa wana wa Israeli, utawaokoa toka katika mikono ya Farao. Anasema siwezi, mimi kwanza sijui kuongea. Haleluya. Mungu anamwambia utaongea. Nisikilize, unavyojitazama sivyo Mungu anavyokutazama. Unavyoangalia hali yako sivyo Mungu anavyoiangalia. Alikutana mtu mmoja anasema mimi ni maskini kuliko wote. Mimi tena kwenye kabila yetu mimi ndio mdogo kabisa, familia yetu ndio ndogo kwenye kabila yetu, na kabila yetu ndogo katika Israeli. Jina la Bwana barikiwe. Akamwambia Bwana anakutamka kama shujaa, Bwana yupo pamoja na wewe shujaa. Na anasema na mimi ni ndio mwoga kuliko wote, niko hapa naficha ngano. Mungu anasema wewe sio mwoga, wewe ni shujaa. Nani mkweli? Haleluya. Anaficha ngano, anasema mimi mwoga, halafu Bwana anasema wewe sio mwoga, wewe ni shujaa. Nani mkweli? Mungu akabakia kuwa ni mkweli, kwa sababu baada ya kusema wewe ni shujaa, Mungu alichokifanya alimwambia kwa nguvu ulizonazo nenda ukaokoe. Aliita watu, utafikiri walikuwa jemadari wa jeshi, kumbe alikuwa hata hajulikani. Nasema nini leo? Yawezekana hali na mazingira na lugha za watu na mapito na upinzani wa shetani na dunia vimekufanya kama ulivyo, na umejiona kama ulivyo. Akili na ufahamu zimekamatwa na hali unayopitia. Unajiita mtu ambaye akifanya mambo hayaendi. Leo Mungu anasema wewe ni mtu ambaye ukifanya mambo yanaenda. Sasa nani mkweli? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajiita mimi sitakiwi, Mungu anasema unatakiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone nani mkweli. Utajiita wa kushindwa, Mungu anasema nitakushindia. Utajiita mtu ambaye una mikosi, Mungu anasema una baraka. Jina la Bwana barikiwe. Watu watasema una mikosi, watasema hufai, watasema unishindwa, watasema huna sifa, lakini sivyo Mungu anavyosema. Jina la Bwana barikiwe. Aliwahi kusema na watu ambao kweli walikuwa kama walivyo, ndivyo wanavyojiona na wanavyosema ndivyo, lakini Mungu hasemi kila anachokiona, anasema kila alichonacho kwenye moyo wake kuhusu mtu. Haleluya, haleluya. Ibrahimu aliambiwa mke wako atazaa, akasema haitawezekana. Sara naye akasikia akasema haitawezekana, lakini Mungu anasema itawezekana. Jina la Bwana barikiwe. Mungu anaposema itawezekana, itawezekana. Narudia tena, Mungu anaposema itawezekana, itawezekana. Mungu anaposema wewe unaweza, maana yake unaweza. Mungu anapokutaja kwa sifa aliyokutaja nayo ni hiyo hiyo, hata kama kwenye maisha yako huioni, unayo kwa jina la Yesu Kristo. Hatuna tunavyoviona kwa macho, tuna anavyosema Mungu kwa habari ya maisha yetu. Hatui kama tunavyojitazama na watu wanavyotutazama, tunakuwa kama Mungu anavyotutazama.